Mama unakimbia unaenda huko tena utaenda utarudishwa tu hapa.
Tumkimbize.
Sasa nimkimbize na huko anaenda hapo. Wewe unasema tu nimkimbize na wewe unasimamanga hapo. Huko tu unaenda utarudishwa hapa.
We DCI unashindwa mbio.
Hii ni mlinzi wa mama yangu.
Mama mimi sijui ako na mbio.
Yaani wewe umetrain.
Wewe unasema anashindwa mbio, wewe umkimbizi?
Yaani wewe umetrain na unashindwa mbio.
Jana alikimbia tu hivi. Jana si alikimbia na akarudishwa tu hapa.
We
Mimi sasa hii mambo yake hata mimi sijui. Ona pale ameenda.
acha aende kwa kibanda basi.
Ona pale. Hata anajua anarudi kibanda na side gani?
Labda anajua.
Ajui. Wewe unaweza tolewa mahali uletwe hapa urudi sasa. Sasa yana mama malaika watamleta tu hapa hapa.
Lakini atarudi tu.
Mimi sasa hii yake mimi sijui.
Lazima atarudi tu hapa.
Sasa anaenda ameenda wapi? Jonte. Sasa oh mama ameenda wapi? Sasa ndio huyo mbele nyuma nini? Nyuma mbele. Sasa wewe umekuja, oh mama ameenda. Hatujui nani alimleta hapa. Mama amekuwa kwa kibanda yake huko akiuza mboga. Mara moja anakuja hapa akishika change. Mimi nadhani anapatia Jonte.
If it is you, by the hiyo mia iko wapi?
Sasa ningechukua 100 mimi si ameenda naye.
Nipe niende ninunue kamande bwana. Niko njaa. Okay,
We. Sasa hata simuoni.
Hiyo niko sure atarudi tu hapa.
we, hebu tuambie, why did you return that woman here? She's just wanting a peaceful house in her kibanda. She was using sukuma wiki peacefully. Alafu wewe unakuja unamleta hapa tena. And yeye alishasema ame survive, hataki mambo hii mission tena, amejionea. Why umlete hapa? We only bring people here so that they can see the mission is tough. See, we don't return them. Well, kwanza I'm not trusting you again in that fact. Who are you? And first answer, why did you bring that woman here?
Eh.
Si mimi. Si mimi niliyomleta hapa.
Nilisahau naongea Kiswahili. Kasi wewe alimleta na alimleta hapa.
Malkia wenyu.
Sasa malkia wetu ni nani?
Ma.
Malkia mimi sina malkia, nyinyi ndio mnajua mambo ya malkia.
Ma.
Malkia wetu wa Jonte. Jonte, si
Ma wanasema ati wewe ndo sasa ma hataka kuniongelesha mimi.
ma wako ongeangi daily. Wewe ni kama hata kichwa inaruka vibaya.
Kwani jana alikuwa na ng'ung'unya?
Jana sasa wamepigana tu hapo.
Si aligongea ama aling'ung'unya?
Mimi sasa sijui. Hebu ongea na huyu.
Niongee na yeye nimuulize nini? Mimi sina kitu. By the way, I'm not sina kitu. In fact unafanya nini hapa? Ndo huyu.
Leo nini imekuleta?
Ndo huyu mwenye footsteps. Hata sioni mguu zake. Unaona mguu zake?
Sasa huyu mtu unaona mguu wake. Hata sijui kama amesimama ama ana fly ama ni nini.
Nimekuja hapa kuelezea hadithi yangu ya maisha yangu.
Haitaenda viral, si ya kaka na sungura. Hiyo hatutaki hadithi ya maisha yako inatusaidia. Wewe kwanza, how do you expect me to trust you? Na wewe uko hapa unajuana na pepo yenye ilikidnap my brother. You are calling each other sijui who, sijui ya, sijui who are you in fact? Hata sijui mbona nakuuliza who are you.
Hadithi yako ni gani?
Mtatulia, mtatulia niwaambie ama mtaendelea kurusharusha mdomo?
Si useme.
Ah, ni ukweli. Mi na yeye si madada.
Ah?
Wewe na nani? Tena ni dada?
Ah?
Hebu rudia.
Dada huyo madam ametoka hapa.
Si huyu madam ametoka hapa.
Ama dada ya nani? Yeye sasa sema mimi na yeye ni dada.
Sasa si amesema hivi sasa ni nani?
Sasa si ni dada ya nani?
Yule ambaye tulikuwa twagombezana na yeye hapa.
Sikia. Ule mwenye alikuwa ameshika kichwa ya Mark hapa.
Let me ask you.
Goja.
And again una expect ni kuamini na wewe ni dada ya pepo yenye imekidnap my brother. Alafu kwa hapo unataka kuniambia you don't know where my brother is.
Wewe na ile ule mwingine anacheka cheka akishika kipara ya Mark ni dada yako.
Hey.
Jonte, sikusema sijui ambapo ndugu yako yupo.
Stop calling my name. Ulise
Nilikuambia najua na ukitaka naweza kukupeleka, lakini wewe ulikataa kufuatana na mimi.
Mishi.
siwezi kufuata.
Kai.
Why should I follow you? Mbona nikufuate?
Mishi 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 mishi.
Sawa.
Wo lo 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 lo.
Huyu hapo ni dadangu,
Mishi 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 kai.
Dada yako tena.
bali si dadangu
Kai.
Unasikia hiyo mambo?
wa tumbo moja.
Kai. Hey.
Ni
Hapa hii ni noma. Dada yake, unasikia dada yake ya tumbo moja.
Dada ya tumbo moja, mtu mwenye anavaa black. Wanasema dada ya tumbo moja. Jonte, umesikia hiyo? Wewe unaweza kuwaje dada ya mtu mbaya ama ndugu ya mtu mbaya?
Hiyo ndio kenye inakushtua kwa history yote.
Sasa atuambie, bwana yeye amekuja. Anatuambia, anatupatia historia yake.
Can you please tell us why we should trust you in the first place? Because time naye niko nayo ya kusikia. So it is going, whatever is going to be determined is if naenda kusikia story yako ni put in heart, on mind and consider it, ama ni kusikize ujipotezee wakati wako ukiexplain. So I either listen or listen and not listen.
Mi sijakuja hapa kwa kutaka. Nimetumwa
Na mapepo zenyu.
na babako.
Uongo. Si babangu. Babangu anakutuma kutoka wapi? That is my father sent you. Babangu mwenye haonekanangi hata sijui mbona akujangi. Babangu tena
Na huyu baba yako, kila mtu anaongelea baba yako, wewe unaongelea mama yako. Kwani baba yako ako na nini?
Unajua ni kwa nini hataki kukuja?
unataka kuona babangu?
Haujui.
Mbona hataki kuja? Wewe unajua?
Ndio kwa maana niko hapa. Kama singekuwa najua, basi singejua hata jinsi ya kuwapata.
Sasa so unasema Jonte na baba yake na Mark ndio kwanza, sana sana Jonte na baba yake ndio wamefanya umekuja ukapata Jonte hapa.
Ndiyo.
Yaani mmefanya hadi mimi naongea na roho. Hey, hii ni noma. Hii ni hatari, hii ni top shotter. We, ngoja. Hii ni kali. Ehe, wacha niulize swali lingine nisikie. Sasa takuuliza nini? Sasa huyu Jonte na babake na mama yake.
Tafadhali, sina muda wa kujibizana na maswali yako.
Hey,
Nimekuja hapa kuwapa historia yangu.
Let the woman speak.
top shotter leo nimeongea naye. Top shotter, we, hatari.
Mimi na wewe dadangu
Haya, hebu tudanganye baba yako amekutuma hapo uniambie nini?
Wewe na dada yako.
si watoto wa tumbo moja. Ni kulelewa tumelelewa tu pamoja na mzazi mmoja.
Ndani ya shimo.
La, hapa duniani.
Na kwa shimo mlijipata aje?
Nitamalizia stori yangu ama niwache muendeleze?
Wacha mtu ongee.
Sasa lazima tupeleke na mtaratara.
Sasa hata story hata ukijua kama itakusaidia si itakusaidia. Sasa hiyo unafanya nini? Si tunangoja information tunaambiwa tupate.
Top shotter. Moto, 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 fire. We.
Which means ngoja wewe. Kama ndo tulikuwa tunangoja.
Sasa sio nilikwambia uite maroho. Mamalaika wenye unaitanga.
Hebu ngoja.
Si mimi nimekimbiza mama huko venye huyu ametokea na wewe ulikuwa hapo. Mimi nikidili na mama hapo.
Continue.
Katika hiyo familia, dadangu alikuwa anapendwa sana kuniliko.
So wewe ulikuwa black sheep ama nini?
Sasa black sheep gani?
Si black sheep ndiye apendangi kwa familia.
Sasa kama yeye ndo black sheep, sasa huu pepo na yeye ndo dark sheep.
Na yeye amekuja na white.
Sasa yeye ndo alikuwa anapendwa.
Sasa ndo nashangaa. Hebu endelea kufafanua.
Lakini hakuwa anafurahia. Hakuwa anafurahia jinsi nilivyokuwa naekwa. Hakufurahia akiniona nikilia. Ye huku ya tabasamu.
Sikia maisha, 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 maisha. Hii ni noma.
Sasa siku moja kulikuwa kwanyesha, tukafukuzwa. Nilifukuzwa wa kwanza, ye kwa kuona hivyo akanifuata. Tukaanza kuishi pamoja katika kibanda kidogo. Alifanya kila kitu ili mi niwe na amani na niwe na furaha.
Sasa huyu dada yako
Ndiyo,
akafanya huku na amani na furaha.
ndiyo.
Pepo.
Hii ni noma. Yaani guy, leo ninaongelesha malaika.
We, hebu acha tusikie kwanza.
Leo ninaongelesha hii kitu. Wewe hujui venye nasikia hey.
Wacha tusikie tujue nini ilifanyika hadi huu akafika hivyo.
Yaani mmefanya hadi ninaweza hii hapana. Mimi wacha tu nibaki tu DCI. Mimi mwache tu nibaki nini? DCI.
Endelea.
Nasikia ananisikia.
Lakini usinichape.
DCI, ndakusaidia kufunga huo mdomo wako juu nikawa kusumbua sana.
Msaidie, msaidie, msaidie.
Hapana. Wewe wacha huu. Wewe unatakanga tu mimi niumie kila wakati.
Sasa wewe si umeambiwa urelax kwanza. Msaidie. Msaidie. Msaidie.
Haya, sawa.
Ni nini? Mfungwa mdomo. Ni mzuri. Umepiga kelele mingi. Asante kwa kufunga. Ingekuwa unafunga hivi mdomo wake hata for one month tukikujanga mission ni mzuri. Please continue.
Siku moja nikiwa nimekaa chini kwa mawazo na kuwazua, nikaamua ndakuja kumaliza kitu ambacho wazazi wangu walikuwa wananifanyia. Nilikuwa nataka kuwamaliza, ilhali walinitesa sana. Nikakuja nikakutana na mzee fulani, akaniambia atanisaidia. Sikukuwa najua ambacho najiingiza ndani. Dadangu yeye hakuwa anataka, alikuwa anataka maisha ya amani sana, mbali na ugomvi. Lakini kwa jinsi alivyokuwa ananipenda, akaambatana na mimi kwa huyo mzee. Tulipofika huko, nilistaajabia ya Firauni. Nilishuhudia mambo ya ajabu sana humo ndani. Tuliingia kwenye dunia ingine, dunia isiyokuwa ya kawaida kama hii. Alitupa kazi ambayo tulikuwa twaifanya. Kazi ilikuwa kumtafutia wanadamu, kumletea nafsi zao ili tuweze kumsaidia. Sasa katika hiyo wakati alituambia tumtafutie binadamu 1,000,000.
Eh?
Ndiyo
PDD. Ama for what?
sacrifice.
PDD. Anakwambianga. Anakwambianga.
Kila mwezi, kila mwaka tulikuwa na twatoka nje, twaja hapa duniani, twamtafutia watu, twampelekea. Si mtu tu yule yoyote. Alikuwa anachagua, alikuwa anatafuta watu kutoka kwenye clan ama tuseme same origin. Alikuwa anataka damu na nafsi zao ili kuwatumia. Ilitokea usiku mmoja nikaamua mimi nimechoka nao maisha, nataka kutoka niendelee na maisha yangu kama kawaida, kama binadamu yule mwingine. Hapo ndipo ugomvi ulianzia baina yangu mimi na dadangu.
Usiku mmoja kaa dadangu amelala. Umemaliza?
Ni swali.
Pole, siongei tena, usifunge tena.
Tamuuliza.
Siongei tena. Hiyo ndio ya mwisho.
Usiku mmoja kaa dadangu amelala, huyu mzee alitoka ambapo alikuwa amefungiwa na vitu zake zikaja. Akalala na dadangu. Dadangu akapata ujauzito na kisha akachukua nafsi yake akaenda nayo.
Wait. Ama nitauliza tu swali basi. Maliza, pole, samahani. Ai.
Kuanzia hiyo siku dadangu ameishi akijua yule ni mume wake.
Kwani uradi hujasikia story? Sasa mdomo ndo inasikia ama masikio?
Pole.
Nikaanza kutafuta njia ya kukuja humu duniani. Hapo ndipo nilikutana na babako Jonte.
Tulionana na mzae.
Hapo ndipo nilikutana na babako. Akanisaidia kupata njia na kufungua mlango wa kutoka.
Kwani babako
Na akaniambia nikija kwako nitapata usaidizi.
Ati kwangu?
Ndiyo.
Okay, let me ask questions pole pole basi. Question number 1. Kulingana na ninavyojua sister yako kwa the first point alikuja. Sister yako alikuja akituambia, oh, babangu aliua bwana yake, sijui mtoto wake, sijui mara anataka revenge, sijui mark sacrifice, sijui mimi nimefanya nini. Is this the same sister? Kwa hivyo bwana yake is a demon. Ah?
Ndiyo.
Na yeye alipewa mimba na demon.
Ndiyo.
Babangu alimuua.
Alimfungia ili asipate uwezo wa kutoka nje, lakini ana nguvu na uwezo wa kufanya anachotaka, lakini hana nguvu ya kumtoa nje.
Sacrifice. Okay, let me cut this story short basi. Wewe ulikuwa na sister, wewe huku unapenda ukwenyu, sister yako alikuwa anapendwa sana, mkafukuzwa nyumbani. Sister yako ule mzuri mwenye yako anapenda amani akakwambia muishi kwa amani. Wewe mwenye ulikuwa unataka revenge kuua watu, ukaingiza sister yako kwa usherati na uchawi
ushirikina.
na ushirikina na ukalti. Huyo sister yako ikafika point wewe ukasema unataka kutoka kwa ushirikina.
Ushirikina ndio sawa.
Wewe ukaacha ule sister yako mwenye alikuwa anataka amani, ukishamuingiza ukamwachilia hapo ndani. Huo sister yako akakuja akapatiwa mimba na demon. Mimba ya demon ikaanguka kwa sababu ya baba yangu. Alafu ukasema baba yangu akakusaidia kutoka. Spirit. Hata hatujui jina yako, hata sitaki kujua.
Baba yako
Kama hata ngoje.
sitakuongea na nguvu.
Baba yangu ndiyo alikutoa huko ndani na akakutuma kwangu. Kwani mimi niko na nguvu kushinda baba yangu?
Babako hawezi kuja kwa sasa,
Eh?
hawezi kuja kwa sasa.
What do you mean hawezi kuja kwa sasa? My father lakini hawezi kuja because I don't know why hawezi kuja.
Pole, nisamehe, usinifunge mdomo tena, nikuulize swali. Na sasa wamechukua mpaka Mark, wakaweka Mark huko. Mbona ameshika Mark? Ulisema wanataka kutoa Mark sacrifice, watamuua. Na si uongee na baba Jonte wakutoe Mark venye wao wamekutoa.
Nimekuja hapa kwa sababu nataka usaidizi wenyu, mnisaidie kuokoa dadangu.
Mimi usiniweke, ambia Jonte.
Kama ni mimi nimeitishwa usaidizi, You are automatically in there. Na wewe. Kama wewe na wewe wote. Kama si nyinyi ni mbogi yangu, si nyinyi wote mnanifuata.
Hata nimesahau Jonte na Kayo.
Wewe uko ndani, wewe uko Yesu.
Sasa Jonte, sasa hizi ni gani? Ona ona. Sasa wewe sijui hata unaona na wapi. Huyu si ni ule, huyu ndiye anasema ni dadake. Huyu si ndio ule dadake. Jonte.
Dadake.
Huyu si ndiye alikuwa anapapasa kichwa.
Sasa si tunajua yeye ni dada yake, tushaambiwa story yake. Sasa tutafanya nini?
Juu mimi namjua na vile hapa juu inakaa.
Dadangu, umekawia sana kufika.
Kwani mlikuwa meeting?
Bado unatusaliti.
Nilijua utakuja.
Nakuuliza, bado unatusaliti?
Sasa wanaongea peke yao.
Tuwasaliti.
Sasa kwa nini unataka waongee na wewe?
Najaribu kufanya kitu kilicho cha sahihi.
Yaani uliamua ukue hivyo. Unataka tukufe maskini?
Hapana dadangu,
Na mbona uko na uhusiano na hao watu sana?
jaribu tu kupata usaidizi.
Usaidizi na umeshatoboa siri yetu.
Hadi wajue hiyo si ukweli.
Nilikwambia nataka kupigania kuwa malaika wa hii duara. Na sasa una uhusiano na watu sana.
Nilikuambia hilo duara lina malkia already.
Na malkia ni mimi.
Mimi nashangaa na hawa. Yaani mnapigania vita ya kuwa malkia wa duara.
Mimi nilikupenda sana dadangu. Tumeteseka na wewe kwa muda sana.
Sikia.
Lakini wewe
Wanapendana, sasa
Huyu alisema alikuwa
umeamua
wanasema kwa tumbo moja.
alikuwa tumbo tofauti.
Ni lesbianism.
kunifanyia hili ambalo unanifanyia kwa
Hapana, si lesbianism.
Wanafanya masturbation.
sasa.
Mimi nataka uwe na uhuru,
Hapana, kwani wewe hujui masturbation? Si masturbation, ni masturbation. Patient.
urudi kwa yale maisha yako ya zamani.
Wamesema hawakuwa the real dadas. Alafu wanasema wanapendana.
Nitarudi aje na kama umetoboa siri yetu?
Ni ma lesbian. Wanafanya masturbation.
Hilo ndio njia. Njia ni ukweli
Masturbation ni gani?
Si masturbation.
kujulikana na wewe kuwa huru, bali si
Mashetani zinafanya makazi masturbation.
Wewe wacha kufanya hiyo kitu hapa.
wewe ulio hapa,
Twe twe twe.
ni wewe watumika tu.
Wacha kufanya kitu hapa.
Mimi nilikuambia vizuri sana.
Unaona cameraman anacheka kwa hivyo hata anajua.
Hii duara
Anajua watu wanafanya masturbation.
nataka kulipigania sana. Ndio tutoke kwa hizo mashida zote tumepitia. Niweze kuwa malkia. Nikuwe mkubwa. Mimi ndo nikuwa wa kusema. Lakini wewe
Kabla muendelee, nina swali moja nyi wawili.
Unataka kuingilia vita yao.
Wewe
sijui kenye unafanya.
sasa si uone.
Nataka kusikia.
Kwani uniamini dadangu?
Utapiganiaje duara na ilhali uko ndani?
Sikia.
Toka nje ndio uweze kupigana vizuri.
Siwezi toka nje.
Kwa nini?
Nikiwa ndani nina nguvu.
Hauna nguvu.
Nguvu yangu